Lakini tulifanya kama kienyeji fulani. Lakini this time nikasema ngoja ni share na wenzangu wengine na management ili tuweze kusaidiana katika hili. Kwa kuwa nilikuwa naamini itatuunganisha sisi wafanyakazi. Basi wakanisaidia tukaunganisha nguvu. Lakini bandari ina takriban ya wafanyakazi 16,000 kama 200. Kwa hiyo sisi tukasema hem tuunde timu 8 kutokana na bandari ina idara nyingi. Tulipata kama idara kwa hapa Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam kama idara kama 11 hivi. Tukasema tuunde ziwe timu 8. Kwa timu 8 tukacheza, tukaanzisha kaligi ka makundi. Mpaka sasa tuko katika hatua ya nusu finali ambayo jana ilichezeka nusu finali ya kwanza, ilichezeka kati ya Base Zero ambayo pia ndio timu yangu mimi. Tulitoka kidedea kwa ushindi wa goli 1-0, tuliwafunga Malini. Na leo inaendelea tena, leo wanacheza Security na makao makuu. Kwa hiyo tunamsubiria mtu ambaye atashinda leo, tutakutana kwenye finali ambayo itafanyika siku ya Ijumaa hapa hapa Abbas Club.
Wote tunafahamu michezo ina faida nyingi sana, na moja ya faida sio tu kutengeneza miili yetu, lakini pia kuondoa hata ile misongo tulionayo. Wote tunafahamu kwamba sisi kama bandari tunafanya shughuli nyingi kweli za kuhudumia shehena na kufanya majukumu mengine, na tunapata muda mchache sana wa kujumuika pamoja kushughulika na michezo. Kwa hiyo kwa kupata hii fursa ya intersection game, hawa walioasisi wamefanya kazi nzuri kwenye mazingira hayo, pamoja na changamoto nyingi za ukosefu wa muda, lakini angalau hamasa imekuwa kubwa kweli. Walau watu wamejitokeza kwa wingi, watu wameshiriki vizuri. Lakini tuseme kitu kimoja tu, kama anavyosisitiza mkurugenzi mkuu wetu kwamba tujaribu sana kujenga mshikamano kwa lengo la kuongeza efficient katika uzalishaji. Sasa namna pekee ya kuvunja makundi na kuongeza ufanisi ni mbinu kama hizi za kukutana katika michezo, kukutana idara tofauti tofauti, tunacheza, tunafurahi na kuondoa ule uadui uliokuwepo. Kwa hiyo labda niwaombe kitu kimoja tu, wale ambao wanashiriki moja kwa moja, hizi faida tulizozikusudia basi zionekane katika uhalisia, kwamba ionekane kweli hatuna makundi, sisi wote ni wamoja na lengo ni moja tu, kuzalisha kwa maslahi ya taifa hili.